Wewe hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini.
Namba 701, sisi tunaitwa Wazee wa Mbanga, mshiriki katika shindano la Bongo Star Search la shindano kongwe hili hapa hili. Sasa hivi lina miaka 10 na sijui karibu 20, si ndio DC?
Na usaili wa mwisho umefanyika Dar es Salaam juzi weekend iliyopita.
Kwenye mziki bwana, watu wanapambana DC. Yaani usije ukakuta msanii amekuwa star mtu ukahisi kwamba ni kiurahisi urahisi au ndo kuna zile mtari anapendelewa au nini mpaka amefika juu. Hapana, watu wanapitia changamoto nyingi, na hapa sasa hivi tuko na ndugu yetu. Ndugu yetu yeye ametuvutia waya, anasema anataka apige story na Wazee wa Mbanga, na kama unavyofahamu Wazee wa Mbanga shughuli zetu waga sio ndogo, na na tunaposimama popote pale basi ujue kuna issue inahitaji kusolviwa Umeona eh?
hatuna kitu kidogo, kabisa.
Kama tumesimama hapa kwa hisani, tumedhaminiwa ama sponsored na Muhindi wa kuchemsha.
Kabisa. Sema nipo nao hapa na mimi ndio naumalizia malizia ndugu yangu. Eh bwana, kumbe mashindano ya BSS hao watu walikuwa Dar es Salaam sio watu wa Dar es Salaam tupu. Kuna watu wametoka mikoani.
Lakini wanakuja kushiriki kama washiriki wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam, jamaa yetu mmoja hapo hapa katoka. Umetoka wapi hivi wewe?
Nimetoka Sumbawanga.
Sumbawanga?
Yeah.
Wewe sio mtu poa.
Yeah, nimetoka Sumbawanga.
Wote wa Sumbawanga umekuja.
Yeah.
Ah, unaitwa nani?
Naitwa Amando.
Amando nani?
January Amando.
January Amando.
Yeah.
Wewe ni mzawa pale pale Sumbawanga?
Yaani mimi mzawa pale pale yani.
Mwenyeji.
Yaani mwenyeji
Konki.
Ulisi wa kila kitu nao.
Konki sana. Ulisi upo eh. Mimi najua kila mtu.
Yale.
Mambo yapi?
Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu.
Sio kwa ulisi huo, lakini ni ulisi wa vitu vingine, sio huo.
Unaweza kukuta hizi sisi tunaona ni dread hizi, kumbe vitu hivi.
Vidole vya watu hivyo.
Msiogope jamani. Sio hivyo, sio hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Tupe historia yako kwa ufupi kwanza kuhusiana na muziki.
Muziki nimeanza ni muda mrefu sana, lakini sijabahatika kupata platform ambayo inaweza ikanifikisha mjini ipasavyo. Kwa hiyo katika hustling yakatokea haya mashindano BSS ni mashindano ambayo kama ulivyosema ni mashindano makongwe na yanawapa watu wengi platform za kuja ya maisha.
Maisha.
Kwa hiyo nikaona kwa mwaka huu nisiache iende, ngoja na mimi nijaribu. Katika kujaribu ndo nimekutana na tusiniseme tatizo, ila ni changamoto ambazo kwa mtu anayehaso wengi zimewakuta ya.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe BSS haijaja Sumbawanga, wewe ukaamua kuifuata Dar.
Ilikuja Mbeya, ilikuja Mbeya nikaenda pale nikafanya, nimefanya sana lakini haikuwa yangu. Sikukata tamaa. Nikajipanga, ikaenda Dodoma, nikaifata Dodoma kule, bado haikuwa yangu. Ikaja Dar es Salaam. Nikaona sasa Dar es Salaam niache? No, ngoja niende huko huko Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam napo haijawa yangu.
Basi wewe umekuja mjini hujaaga.
Wewe umetoka Sumbawanga unashindwa kuaga na mtu mwingine, tumia akili na wewe.
Brother, nimeaga.
Wewe unatoka Sumbawanga unashindwa kujiongeza. Majina ya Madam Rita unayo matatu unajua. Majina ya Salama matatu unayajua.
Master J.
Master J matatu unajua. Ommy Dimpoz unajua. Unashindwa kuwatengeneza hao wewe vipi?
Kwa kweli BSS ya mwaka huu
Usiseme sema wewe umeshindwa kutumia upepo njia nyingine mbadala upepo, umeshindwa kutumia upepo, unatoka Sumbawanga sehemu ndio vilipoanzia hivi vitu.
Unajitetea?
Wewe mgeni na Sumbawanga bwana, wewe mzawa pale unashindwa kuambia wazee watatu wanne, kaeni chini watengenezeni hao, wakiniona waone ruba. Wewe niangusha bwana.
Wakuone star, yani ukisimama pale wanakuona kama vile King Kiba kasimama hivi au kama Au Mario kasimama pale au hivyo.
Shobo tu wanakuletea shobo. Umeniangusha sana. Au ulishindwa kuambia wazee?
Yani mimi niliamini uwezo wangu wa kuimba kwa kweli.
Sasa kwa taifa hakuna mtu anaamini bila kuwashika wazee.
Ya.
Hiyo ndo nakufungua kichwa leo.
Tuimbie uwezo wako tuuone. Shika gita hilo. Au gita geresha.
Haina mkanda, labda nipate kiti sijui, ngoja niegemee gari.
Egemee.
Lelo makambo lobi makambo na lelie e. Lelo bitumba robi konswana e na baye e. Na boiko bibi sanzoto na manzaka na lembie e. Mario na lelie e.
Beni mekemo.
Mario Nabaye akubitinga na zuwa ipai zuwa ya lokuta ipai zuwa ya biloko akutakia na yango likemomokemo selako boma biloko ya ndako ya zomba nalembie
Meli mama ya zomba alio oh, eh.
nalio nabaye.
Beli makambo mama makambo beli makambo makambo lele nale naleli ah, ah. Nali mama.
Wapi wazee wa Mbanga?
Bablotika na pakolaka zoto ikoma sembe sembe ekubete ngana zuka lobi nazwa maladi ya konswe lobi tango yako pola yongi mingaye
Yeah.
Nayo maleli na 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 mama yeye, mama yeye, oh, oh, nalodi makambo mama nale naleli eh.
malio na melie.
Wapi wazee wa Mbanga? Wapi DC Mwijaku?
Kama Fally Ipupa hapo unaniona ninavyonenemka.
Mashabiki wa Simba na waona.
Nawaona wanavimba. Wameanza kuvimba mashabiki wa Simba kokote mliko. Vimbeni bwana. Mna kikosi kizuri, mna wachezaji wazuri, uongozi mzuri, mhamasishaji kama mhamasishaji yuko hapa. Mna shida gani? Nalie mama.
Asante, asante, asante bwana, tumesikiza flavor kutoka kwa mshikaji wetu mzawa Sumbawanga, lakini amepata backup moja nzito kutoka kwa hiyo ni kuhani au ni kunini?
Hiyo makuhani hiyo. Alafu natambaa mle mle kwenye sauti zao.
Ila unajua unaweza eh?
Mimi sijaamua tu ndugu yangu, wewe usitaki kuinvest. Mimi nakwambia kila siku tia hela ndugu yangu tunafika mjini.
Eh bwana. Ulivyokuwa unapandisha nini?
Juu sauti za Fally huyo, njia za Fally upiti.
Alafu ukatiki.
Kisu kina Jose Mara kina nani hawapiti.
Na kuna wasanii wengi mimi nawajua hawakuwezi kwa staili hiyo.
Wewe. Mimi sina nakwambia Sudi.
Kwa sababu sauti ina punch, ina nguvu, alafu ina haikatiki.
Na haikatiki. Mimi nakwambia ndugu yangu tia hela Sudi, tia hela.
Unampa comment gani nani DC?
DC anaweza, ya, anaweza. Ni bonge moja la msanii. Yeah.
Sawa sawa.
Yes, ni bonge moja ya msanii.
Sasa wewe msanii mwenzake ulipitia changamoto gani?
Niambie changamoto ulipata ulivyokuja huku BSS sasa umekuja?
Muziki una uwezo.
Ya cha kwanza nilipofika siku ya kwanza Dar es Salaam nilikuja tarehe 27 usiku. Tarehe 28 nikatulia. Hiyo nimefikia kwa Magufuli Mbezi pale, stendi mpya. Nimekaa pale siku ya tatu ambayo ilikuwa ndo tarehe 29 ndo siku ya usaili. Nikatoka pale nikaenda moja kwa moja yanafanyikia posta. Nikaenda kule kufika
Hivyo hivyo kufikia pale manake unalala hapo hapo.
yeah, pale pale kijeshi pale pale pana ulinzi, lakini ukitoka nje tu basi ndo umeisha.
Unalala pale pale watu wanalala. Au unatakiwa ukae ndani.
Mule mule ndani. Basi siku ya kwanza nikaenda pale nikafanya sana, mchujo wa kwanza nikapita, siku ya pili mchujo wa pili nikapita, siku ya tatu ule mchujo ulifanyika usiku sana, yani tumeimba kutwa nzima usiku, koo ikawa imekauka, stress za kurudi Mbezi, yani kwa kweli sikufanya vizuri kama ilivyokuwa imetakiwa, kwa maana yani ule mchujo ungefanyika mchana naamini ningefanya vizuri. Basi haikuwa yangu, nikaona basi sio poa, sio nani sana, ngoja niwachie wenzangu, mimi nitajipanga next time nitakuja tena nitafanya. Ya, lakini sasa nilipokuwa, kwa maana ilikuwa usiku, audition imeisha usiku, afu ukiangalia sina nauli ya kurudi.
Usiku wa saa ngapi?
Ilikuwa saa 7. Sina nauli ya kurudi. Kwanza stress za kurudi mkoani ndo nikawa nazo pale. Nikasema ngoja nimvizie hata madam nimwombe nauli au jaji yote nikimbatisha nimwombe nauli. Sa mabouncer walikuwa wakali sana, yani mabouncer wakali sana wanaowalinda majaji. Nikakosa kuongea hata na mmoja. Basi ikabidi nitoke kinyonge pale. Sasa nimetoka pale, washikaji fulani wenyeji wakanambia, mwanangu wewe kupata gari saizi huwezi. Cha kufanya tembea kwa mguu hadi fire. Umeona? Basi nikatoka mfukoni nilikuwa na 2000, umeona? Na wakati kama huo mchana alikuwa na simu yangu kubwa Infinix, ilisha moto, nikatoa zile laini zangu nikaweka kwenye kisimu changu kidogo hiki hapa. Nikaweka ili niendelee kupatikana.
Ili uendelee kupatikana.
Basi Nikatoka pale sijavuka hata ile picha ya askari pale.
Askari Monument pale.
Pale. Kuna washikaji walikuja pale mwanangu, wakanivagaa, wakanibana pale, wakapiga telo. Chukua wallet yangu ilikuwa na vitambulisho tambulisho, chukua nani simu ile. Nika pale nikafanya ubabe ubabe wangu, si unajua mtoto wa kiume wa kiume tu. Basi ndo washikaji wakani, kwa sababu nataka kutembea hadi na gitaa. Ndo nikafanya ubabe pale, ndo wakawa wameniachia, sababu kuna boda boda wawili walikuwa wanakuja hivi. Ndo wakaniachia walivyoona napiga kelele, wakaingia wakakimbia. Da, nikabaki pale na stress zangu. Sasa sijakaa vizuri, kisimu kidogo kinaita hiki. Kupokea naona namba blow Sumbawanga. Kupokea hivi ananipa taarifa ya babu kufariki mzee mamangu, sababu nilitoka kule alikuwa anaumwa. Da, ndo nikazidi kudata kabisa hapo. Da, nikachanganyikiwa, ndo nikamwona bro mmoja nikamwelewesha, alikuwa anauza juisi ya miwa. Akasema dogo, fuata hii barabara moja kwa moja utakuta sheli mbele kule, ukatisha kona kidogo iko ndo kituo cha fire pale, naamini utakuta magari ya Mbezi. Nilikuwa na 2000 kwenye niliweka kwenye kinani cha gitaa. Ndo nikatoka pale, nimetembea nimetembea nikafika mpaka, nimetembea sana, ni mbali sana kutoka pale. Ndo nikakutana na hapo fire. Kukuta pale napo magari usiku wanasema buku mbili ndo anafika Mbezi. Basi ikabidi nitoe lile pale niingie mjini Mbezi, lakini kwa kweli nimepata hiyo changamoto, na ukiangalia nimekuja hapa kupambania muziki wangu, lakini haikuwa yangu, ndo hivyo nimedema, nimepigwa mtama wa shingo. Lakini mimi changamoto yangu kubwa ni jinsi ya kurudi Sumbawanga, yani nauli ndo imekuwa shida sana. Yani nauli ni kisanga, yani nauli tu ndo inanipa stress. Nikipata nauli nirudi nikajipange, kama ipo ipo tu, kama mtu unajua tu next time nitakuja nitafanya.
Sasa kwa nini usipambanie hapa Bongo Flava mzee? Na uwezo wako huo wote.
Kwa sababu Zako stendi pale unapiga zako, unaingia kwenye mahoteli hapa, kwenye mabaa unawapigia, unarusha watu 5,000, 10,000, 10,000 kwa siku, 30,000, 40,000. Gita unapiga hivyo, unawapiga live. So mtu anatoa ikifika 10,000 unawapa nyimbo zao tatu.
Hilo wazo ni kweli, hata brother mmoja akaniambia hivyo asubuhi ya leo, lakini yani kinachompeleka kule kwanza ni msiba. Kwanza ningetumiwa nauli, lakini sasa tayari babu kafariki, sina yani kusema nipe nauli taonekana mchawi. Kule kuna matatizo, watu wamechanganyikiwa, alafu tena nianze kusema nimefeli BSS naomba nauli, hawatonielewa. Kwa hiyo nikaona ngoja kaa vipi niangalie niende Clouds Media pale, hiyo WAZEEWAMBANGA wanipambanie mdogo wao.
Wazee wa Mbanga.
Nirudi zangu Sumbawanga nikajipange town hapa nitakuja, na nikija mimi naamini nitafanya maajabu.
Na unachomoka.
Yani siku moja tu udogo sio, yani mimi nakwambieni kabisa brother, labda uhai usiwepo, lakini kama
Unafanya nini huko nani Sumbawanga?
Naenda kujipanga brother. Yani
Kama kushauri DC.
Wewe usimwambie ile ndio muhimu.
Naenda kujipanga.
Kama Mwijaku hapa.
Naenda kujipanga kwa kifupi, lakini yani kama uzima upo brother, siku moja mtasema udogo tushafanya naye interview, alikuwa anaomba nauli ya kurudi kwao, lakini leo ni mtu mmoja mbadi sana.
Yote. Sasa kule hakikisha unakaza viungo vyote vichanje, viungo vyote vyote, mdomo Mdomo mko lips unachanja, magulukumbwani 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 magulukumbwani.
Anachanjaga viungo. Alifanya.
Hajafanya hiyo magulukumbwani, ndio atakwenda kufanya.
Mimi niliamini uwezo wangu kwa kweli.
Sasa hivi akienda anaenda kuifanya.
Mimi niliamini uwezo wangu wa kuimba, ndo nimekuja hapa town, ila nimewasumbua sana mpaka natoka, nimewasumbua sana.
Nani?
Washiriki wenzangu wanafahamu moto wangu, nimepambana sana ila
Nauli kwenda Sumbawanga ni kiasi gani?
55,000 brother, mbali sana kule. Yani 55,000. Da, hatari sana.
Watajie namba hapo kama kuna mtu anaweza kukusaidia, yupo zake stendi saizi, akucheki kwa namba gani au akutumie kwa namba gani uweze kuondoka. Unasemaje mzee baba?
Namba yangu ni 07 43 72 85 76 mwisho.
Rudia tena.
07 43 72 85 76 mwisho.
Jina
Jina litakuja James Gaspar Sungura.
Kwa hapo kama chochote tu, kama mtu anatokea kutumia nauli akutumie nauli, unaenda kujipanga tena. Mtu anaweza akakupigia bwana akakukopa, unaenda unajipanga, unapiga zako mambo yako, unapiga zako kinga, ukirudi hapa wa moto wa moto, tunaona kama kina Alikiba, unakuwa kama kina Harmonize, unakuwa kama kina Diamond. Inawezekana.
Ni wewe.
Ni wewe tu, sawa?
Yeah.
All the best mzee baba. Naamini nauli utapata, utarudi nyumbani, usiache kujiganga. Wewe ulifeli kujiganga, sawa?
Nitaenda kujipanga brother. Nitaenda kujipanga.
Kote kote nani pu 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 pu, hata kama mtu akisema pu pu
Manake
pu chali umetoka.
Unamaanisha?
Prr, pa, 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 pu.
Huku na shine. Yo, unalamba lips.
Hiyo ndio inakuwa nini sasa hivi?
Kafara.
Kafara la nini?
Oh, muulize mwenyewe alijua, mbona alijua Sumbawanga kwani alijui?
Eti kafara.
Ah, hizo kafara sielewi kwa kweli.
Ah, bwana wewe funguka usaidike.
Kafara ya nini sasa? Kafara zipo nyingi, umeona kuna kafara ya muziki.
Ya muziki.
Mimi naamini kafara ya muziki ni kufanya muziki mzuri tu.
Uenda kufanya muziki mzuri kiasi kwa wanakuacha. Si umekuja kwenye nani huku?
Yes.
Utaishia kusema nimewasumbua. Utaishia kusema hivyo? Shauri yako utaishia kusema hivyo nimewasumbua. Watu kuna njia za panya pembeni wanapita. Wewe utaenda kusema hivyo nimewasumbua, unakuja kuomba nauli tunakupa nauli zako Sumbawanga.
Sumbawanga.
Utakuja tena nimewasumbua kwa unaomba nauli tunakupa unaenda Sumbawanga. Walopita hao huwezi kuamini. Wewe walokupita kiuwezo wanakushinda.
Ah, wapi brother, mimi naimba sana.
Ndio maana ndio kwambia upande wa pili. Umeshanielewa?
Yeah.
Makafara muhimu.
Na sauti unasema ilikuwa itoki?
Audition ile ya mara siku ya mwisho.
Ulichezewa.
Brother, sauti ilikuwa itoki bro. Yaani koo ilikuwa inakwangua yani.
Wewe ulichezewa, hujaaga. Ulichezewa. Tumeelewana?
Ndio.
One aga vizuri, ukifika aga.
Kuna mgonjwa wako kule amekuja.
Maguluku bwana. Maguluku.
Nazunguka hivyo.
Sawa. All the best, mzee baba.
Haya bwana. All the best, all the best.
Shukrani sana.
John umesema?
Na?
John.
Januari.
Januari, Okay, poa.
Yes.
Karibu bwana Januari, lakini sio January Makamba bwana. Kama una chochote namba ndo hizi hapa ambazo amekutajia Januari, lakini sisi WAZEEWAMBANGA tutahakikisha safari yake inaanza kesho asubuhi mapema kuelekea kipande cha Sumbawanga. Naitwa Soudy Brown, na DC wa Insta kama kawaida kwenye WAZEEWAMBANGA kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 mpaka saa 5 usiku. Hii ndo TV show nambari 1.
Mzee baba. Samahani lakini.